Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Korogwe, dada yangu Jokate, pamoja na viongozi wa chama wote mlioko hapa, wananchi wote ambao mmefika, wanahabari. Kama nilivyotambulishwa kwa majina, naitwa Albert Msando, ni mkuu wa wilaya ya Handeni. Nimekuja hapa kuungana na Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na viongozi wa chama, lengo likiwa ni moja tu, kuonyesha kwanza ushirikiano wetu na umoja wetu katika kuisemea na kuitetea serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tunaposema kwamba tunaisemea na kuitetea serikali, sio kwa sababu kuna makosa imefanya, hapana. Tunaisemea na kuitetea kwa sababu kuna mambo mengi ya usahihi ambayo yanafanyika ndani ya nchi hii. Sasa inapokuwa kwa sababu moja au nyingine, aidha kwa makusudi au kwa kutokujua, inatengenezwa sintofahamu na upotoshaji, ni wajibu wetu sisi kama viongozi kuweka sawa na kurekebisha upotoshaji huo. Na hii ndio sababu ya mimi kufika hapa. Kwa ningependa pia wale ambao wanajaribu kupotosha au kusema tofauti, kwanza watambue hii sio ligi ya kushindana nani anajua kusema sana na nani hajui. Tunachokifanya sisi ni kuzungumzia au kusema mustakabali wa nchi yetu, maslahi ya nchi yetu na nini Watanzania wanakitaka kutoka kwetu sisi ambao tumepewa dhamana ya uongozi, na nini tunachokifanya sisi kama serikali kutimiza yale ambayo tuliyaahidi kwa wananchi wetu. Haihitaji rocket science kujua kwamba kuna watu hawawezi kufurahia kuona serikali ya Chama cha Mapinduzi inafanikiwa katika yale walioahidi, kwa sababu kufanikiwa kwetu ndiyo kufeli kwao. Kufanikiwa kwetu hakuwanyanyui wao, kwa sababu wanaona kama nafasi ambayo wanadhani wangeweza kufanya wao, sisi tunafanya. Kwa ni lazima tuweke sawa. Kwa mimi pia ni kupongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwanza kwa hatua hii ambayo umeichukua, ikiwa ni maandalizi ya mkutano mkubwa kabisa wa kiongozi wetu wa chama, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi anayekuja kwenye wilaya yetu na mkoa wetu wa Tanga. Kwa nakupongeza sana. Lakini kesho tutapata nafasi sisi sote kusikia maelezo kutoka kwa wabobezi, kutoka kwa watu ambao wameusoma, wameuchambua mkataba ule, lakini pia vile vile wanajua nini kinachohitajika ili kukuza uchumi wetu. Sasa vitu hivi ni vya kitaalamu, sio vya kishabiki shabiki, sio vitu ambavyo unapita huko umevaa sijui nguo yako yenye rangi rangi hazieleweki kama pundamilia nyingi nyingi unataka ushabikie. Hapana. Utaalamu kuhusu uwekezaji, utaalamu kuhusu sheria sio wa kila mtu, na ndivyo ilivyo. Ufahamu kuhusu sheria na uwekezaji sio kama kitambi kila mtu anacho. Hapana. Hivi ni vitu ambavyo lazima wale wenye vitambi themanini kidogo. Kuna mimi nitamuongelea zaidi katibu huyu bwana ni mbunge, katibu kule saizi yangu bwana. Umeelewa? Katibu pia ana kitambi chake, yeye haamui kuongea ongea tu, hapana. Lazima uachie watu wanaojua, wakishazungumza wao, wakishakuelewesha, ukishaelewa sasa na wewe unazungumza. Kwa kesho tutasikia haya. Ule upotoshaji wote utajibiwa. Na mimi nimekuja hapa uzuri, endapo ikatokea na mimi nitasema, kwa sababu yale yote ambayo kwa ukitaja sijui moja moja, muda sijui nini nini, kila kitu majibu yake yapo. Kwa niwahimize wanakorogwe wote, kama ambavyo mkuu wetu wa wilaya hapa atakuwa ameshazungumza awali, niwahimize wana Tanga wote, na sisi Handeni, nimetoka kule saizi tulikuwa tunakimbizana kuhakikisha kwamba wananchi wote watakuwepo hapa, kwa sababu jambo hili ni la kwetu.
Kwa Handeni yote itakuja hapa kwa sababu hapa ni center, na wilaya nyingine zote zitashuka hapa tusikilize. Ili tukitoka sisi Tanga tuna kauli moja kuhusu mkataba huu. Kwa mimi nikushukuru sana, niwashukuru nyote ambao mmetenga muda na kuja kusikiliza haya ambayo tumeyasema, na Mungu awabariki sana. Kesho tukutane, tutazungumza kwa kirefu zaidi. Asanteni sana.
Asante sana. Niombe nimkaribishe sasa Mheshimiwa mkuu wa wilaya mwenyeji ili aweze kutufungia. Karibu sana Mheshimiwa Jokate.
Jamani, tuwapigie makofi mengi waheshimiwa wakuu wa wilaya ya Handeni na Tanga. Waheshimiwa wakuu wa wilaya wengine wataanza kuingia jioni kwa ajili ya maandalizi ya kufika kesho, lakini waambie tu hili jambo la Tanga kama mkoa. Maeneo mengine wamefanya mikutano kama hii kikanda, lakini sisi Wanatanga tumefanya kama mkoa. Kwa hiyo tujione sisi ni watofauti kiasi gani, tujipigie makofi mengi. Kwa hiyo ni matumaini yangu kesho tutajitokeza kwa wingi kuanzia saa 12 asubuhi. Ni matarajio yangu ikifika saa 1 saa 2 uwanja pale utapendeza. Tuwaambie wananchi wote, tumesema hapa, wameongea chama, lakini tumesema hapa kama serikali, kwa sababu hili ni jambo la watu wote. Kwa hiyo tuhamasishe watu wote ambao ni ndani ya chama na nje ya chama, kwa sababu uwekezaji huu utakaofanywa ni uwekezaji wa Watanzania wote na maendeleo ni maendeleo ya Watanzania wote. Baada ya kusema hayo, najua jua ni kali, alafu ni mchana, najua mnaenda kula hapa sidhani. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kufika, kwa uvumilivu wenu. Jua ni kali, lakini tumevumilia. Haya ni mapenzi na mahaba mazito mliokuwa nayo kwa serikali yenu ya awamu ya 6 chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mungu awabariki sana, asanteni sana kwa kutusikiliza sisi sote tuliongea hapa. Inshallah tukutane alfajiri ya kesho tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2023 kwenye viwanja vya shule ya msingi Mazoezi. Korogwe oye! Tanga oye! Handeni oye! Asanteni sana na Mungu awabariki.